Baba, nimekuita hapa, nilikuwa nataka niulize maswali.
Mtoto wangu.
Kama mtoto natamani kuwa na uelewa kidogo. Hivi baba, maisha ya zamani ilivyokuwa mnaishi ninyi mkiwa kijana kama sisi, mlikuwa mnaishi maisha tunayoishi sisi?
Mm. Maisha ya zamani ambayo tulikuwa tunaishi zamani yalikuwa tofauti na sasa, kwa sababu maisha ya sasa ni ya kisasa zaidi kuliko ya zamani.
Oh, baba, alafu kuna kitu baba yangu nilikuwa nataka nikuulize.
Mm.
Hii kacha ni nzuri, inavutia hata kuiona kwa macho na kuonaga kila siku unayo, hata ukienda kuoga, ukienda wapi unayo, hauivui. Kwa nini?
Hii kacha nilionayo ina historia ndefu sana kijana wangu.
Historia gani baba?
Hii historia ni ndefu kwa sababu sehemu niliyoipata nilipata kwenye msitu wa Kiganana.
Kiganana ndo wapi huko?
Eh, huo msitu uko huko kwa sababu huko ndio nilipata hii kacha, na kacha hii ina stori nzuri, kwa hiyo ndio maana ninayo.
Ah, baba, nilitamani kujua huko Kiganana nini, lakini mengine ni ya kuacha, lakini nilikuwa natamani sana kujua.
Ah, mengine ni ya kocha ndiyo, lakini stori yake ni ndefu sana. Maana hii kacha nilikuwa nayo kule Kiganana, maana bila hii nilikuwa siwezi kuishi kule.
Kuishi nini kilitokea?
Kuna mambo mengi yalikuwa yanatokea kule, lakini hii kacha ilikuwa inanisaidia sana, na ndio maana naipenda. Hata nikienda kuoga ninayo, nikienda safari ninayo, nguo naweza nikavua, lakini yenyewe siwezi kuivua.
Oh. Ah. Basi baba, kwa umri ulionao sasa inafaa sasa na uiache.
Mm.
Kama ilikuwa ni ya thamani kwenye maisha yako, na mimi pia ni wa thamani kwenye maisha yako. Kwa unaweza tu kanipea mimi kama zawadi mwanao, nitafurahia sana baba, maana hata mwenyewe naipenda sana.
Iko sawa, lakini utaweza masharti?
Baba, si unanijua tena mwanao, sina mambo mengi.
Nitakupa, lakini nakupa masharti haya.
Ndio baba.
Hii kacha ukae nayo itakusaidia vizuri, lakini ni marufuku kuivua takapokuwa nimekukabidhi, maana ni zawadi yako.
Baba, nakuamini.
We Juma,
Naam mama.
unaongea nini na baba yako? Njoo nikutume huku sokoni.
Mama tena kaanza. Sawa baba.
Haya, haya, asante.
Bye.
Ukachukua hela hapo mezani, ukanunue mkaa na nyanya, uwahi mapema.
Sawa mama.
Bosi. Hao vijana ndo nawatafuta. Wakishapatikana tutafanya kazi. Ah, usijali bosi wangu. Okay, sawa, nikiwapata takujulisha. Okay, sawa. Wewe kijana, njoo mara moja. Habari yako?
Salama, kwema.
Salama. Nakuona unapita, unaelekea wapi?
Naelekea sokoni mara moja.
Oh. Wewe ni mwenyeji wa mitaa hii?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Jay.
J, unakimaanisha Juma.
Juma.
Okay, sawa. Sasa kuna kazi moja nilikuwa nahitaji kushirikisha.
Kazi sio mbaya pia, kama ni nzuri lakini.
Nilikuwa nahitaji vijana 15.
15.
Ndio. Wa jinsia zote, wa kike, wa kiume, hadi wawe vijana.
Wanahusikana nini hao vijana sasa yani? Sijakuelewa.
Hao vijana tutawachukua, tutaenda msituni kwenda kutembea na wazungu, yaani kutalii.
Kutalii?
Ndio.
Sasa hapa yenyewe hatuna elimu kama hivyo. Endaje kuzungusha wazungu na kati Kiingereza chenyewe sijui.
Msijali, mtakuwa mna muongozo ambaye ni mimi.
Oh.
Lakini pia kila kijana atapata pesa
Pesa.
shilingi milioni 30.
Eh?
Ndio, ya Kitanzania.
Milioni 30?
Ndio.
Nipe hiyo kazi hata sasa hivi bosi.
Okay, sawa. Tafuta vijana, ukishawapata kuja nao hapa kwangu.
Sawa, hamna shida bosi.
Okay, sawa.
Nitajitahidi sana. Baba.
Mtoto wangu.
Bahati nzuri nimetoka hapa. Kiukweli baba nimepata kazi.
Kazi gani hiyo?
Ni kazi nzuri tu ya kwenda kutembeza watalii.
Wapi?
Kwenye msitu ule uliotoka kunihadisia muda si mrefu unaitwa Kiganana.
Tena huo msitu sio mzuri, Kiganana sio mzuri.
Lakini baba, nenda tu kufanya kazi nipate hela, tuishi maisha mazuri. Kulipo milioni 30 baba sio kazi ndogo.
Hizo pesa unazifurahia, lakini pesa ukiona zinaingia nyingi kuna shida inakuja kutokea.
Pana baba, mbona ulirudi na mimi nitarudi tu baba.
Nakumbuka mimi nilipokwenda kule tulienda na watu wengi sana, lakini bahatika kutoka mimi peke yangu. Kwa hiyo nakupa tahadhari kwamba msitu wa Kiganana sio mzuri.
Ah, baba mimi naenda bana. Ngonjera zenu haziishi, mimi naenda.
Baba unaenda wakati unakataza unasema baba unaenda.
Ah, mama na nyie bana.
Asiyesikia la mkuu vunjika guu.
Ah,
Nilikuwa nasema wewe ni mtoto mtiifu umebadilika. Shauri yako asiyesikia la mkuu.
Unaona mke wangu, ulikuwa unamsifia mtoto wako ni mzuri. Unaona bado kichani kile kile.
Na mimi nilikuwa nasema amebadilika, kumbe bado ni yale yale.
Kwa sababu ulimtuma sokoni ukaona ni denda. Huyu bado.
Tamfanyaje bamura nkokutyo bali. Ah. Ndaigirwe.
Oh, Ana.
Vipi je?
Safi mzima.
Wa afya.
Upo mama?
Nipo.
Mbona mawazo sana? Shida nini?
Da, yani mwenzio unavyoniona hapa sijala yani toka asubuhi.
Wewe hujala?
Sijala kweli kabisa, sina hata mia ndani.
Sasa Ana, fanya hivi. Kuna mchongo wa hela.
We, mchongo gani tena wa hela?
Mchongo huo upo, tunaenda katika msitu wa Kiganana kwenda kupeleka watalii. Kuna wazungu wanatokea Marekani huko wanakuja hapa kwenda kutalii Kiganana. Kwa hiyo nyinyi watoto wa kike mpo pale kwa ajili ya kuwazungusha zungusha watalii pale, kuwaonesha mazingira na nini. Unalipwa milioni 30.
Wewe, pesa za Kitanzania za Kenya?
Tanzanian shilling milioni 30.
Jay, Acha masiala basi.
Kweli? Yes.
Yaani inamaanisha kuwa ni tunaondoka hapa tunaenda kwenye huo msitu kutembeza wazungu.
Yaani mimi nikiwepo kiongozi wenu, tunaondoka hapa na watu wengine, sio wewe tu mwenyewe. Na kama una rafiki yako pia unaweza kumshirikisha. Tunaondoka hapa tunaenda katika msitu wa Kiganana kwenda kutembeza wazungu, yani watalii wanatokea Marekani wanakuja hapa kwa ajili ya kutalii. Tukitoka pale kila mtu anapewa milioni 30 yake, anapita hivi na maisha yake, hautodaiwa na mtu.
Ndugu yangu hilo dili hilo nimelielewa. Nilikuwa nawaza hapa ndugu yangu, sina hata mia mbovu.
Na natamani hata ukitoka hapo usije ukaishi nyumba kama hii tena. Ujenge ghetto kali.
Ndugu yangu utakuwa umenisaidia sana pakubwa sana.
Poa, hamna shida, ni wewe tu.
Kwa vipi sasa huo mchongo?
Kesho asubuhi.
Kesho asubuhi
tunaondoka. Bosi anakuwa ameshafika. Tunaingia msituni.
Yaani unatakiwa nipe ratiba zote kabisa.
Ratiba iko hivi, kesho saa 3 asubuhi tunakutana kwa boss penyewe mwenye hii kazi. Tunaondoka wote pamoja tunaenda msituni. Then tukimaliza tunarudi wote pamoja pia.
Asante Mungu. Yaani maana nilikuwa nawaza je.
Tafuta na rafiki yako mwingine kama unaye umshirikishe eti.
Basi sawa.
Wanakutegemea.
Sawa.
Sawa.
Kwa nini 30?
Yaani ile dili ni kubwa sana, natakiwa nichangamkie fursa. Hapa kwenda kumwambia nani? Tena kumwambia Dorika. Haina shida.
Oh, Frank.
Oh, niambie.
Shwari kaka, mambo yanaenda?
Poa.
Naona upo hapa.
Yeah, nipo natoka shamba.
Unatoka shamba? Frank, wewe unakwenda shamba kila siku hivi?
Mwanangu, maisha nyumbani magumu sana yani.
Ah, kweli kama mtumwa man. Yaani nikwambie kitu. Kuna dili moja la hela kama utaweza, lakini hilo dili ni kwenda kupeleka wazungu, yaani watalii kwenye msitu wa Kiganana.
Dili gani? Yeah, naweza.
Upo tayari?
Yaani kuwapeleka tu tunapewa hela.
Wapeleka tu watalii wale, wanatalii pale, then unapewa milioni hizi 30, sio tatu, milioni 30.
Poa. Dili zuri sana. Lakini huo msitu mamangu ashanisimuliaga kwamba ni msitu ambao una maajabu maajabu.
My friend, uoga wako ndio umaskini wako. Kuwa jasiri upate vitu vizuri. Waliopata pesa walipambana na waliwekeza pia, walijitoa maisha yao ili kusudi kupata hiyo pesa bro.
Ni kweli maisha nyumbani magumu sana tena sana. Yaani hapa sijui hata mama sijui ameandaa nini. Nafikiri tu ni miogo bila shaka.
Alafu kumbuka wewe mtoto wa kiume babu, usiogope. We tuende tukafanye kazi, tupewe hela, tupite hivi na maisha yetu.
Okay, sawa. Mimi nitaenda kuongea na mama. Akikubali nitaenda.
Sawa, hamna shida. Nakutegemea.
Poa.
Nakutegemea sana kaka. Usiniangushe.
Haina shida mimi.
Poa, hamna shida baba.
Okay, poa.
Usiwaze.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo. Karibu bwana.
Karibu.
Asante, naona unamsuka Doli.
Nipo namsuka, karibu.
Asante, umependeza Doli.
Kuzidi wewe.
Awe. Mama, nilikuwa na shida na Doli.
Shida na mimi?
Yeah.
Gani tena?
Shoga yangu, tutoke pembeni tuongee.
Chao. Wewe nao.
Njoo basi. Shoga yangu, nimekuja hapa kwenu. Kuna jambo la muhimu nataka nikwambie.
Jambo gani shoga yangu?
Hapo hapo, shoga yangu, kuna dili limepatikana.
Dili?
Yeah, yani dili lenyewe ni la milioni 30.
We. Hebu acha basi sema siara.
Kweli shoga yangu, mimi ndo nayekwambia. Yaani sasa sikia, hilo dili liko hivi, sawa? Kuna watalii wamekuja, yani wazungu, wametoka huko nchi za huko. Wamekuja, wanataka waende wakatembelee kuna msitu wa Kiganana. Yeah.
Wazungu.
Ndo tunaenda kuwatembeza huko.
Kijijini kwetu hapa na maisha haya. Hiyo ni hela ndefu ujue shoga yangu.
Kumbe nao umeona eh. Yaani nakwambia mimi mwenzako nilivyosikia hilo dili, sijaenda shamba wala sijafanyaje.
Hebu acha.
Shoga yangu mimi nataka niende huko. Yaani kesho asubuhi nishajiandaa, nishatimba dimbani. Yeah.
Haya shoga yangu, na mimi usifanye mpango sasa twende.
Yaani ndo mguu nimetoka kwangu nimekuja kukuambia. Naomba basi ujiandae ni kesho asubuhi. Tuliunge tukapige hela mama. Tukitoka hapo tuende zetu town, tukapendeza watoto tukang'ae. Ha?
Tauni wapi?
Aha.
Unaopasa kwenda kwa mjini.
Shoga yangu mimi hizo ndoto zangu hizo za kwenda kukaa town. Mimi maisha ya town nayapenda sana. Huku kijijini shoga yangu mambo ya kuamkia jembe, ah we. Ah.
Shoga yangu subiri kwanza niongee na mama.
Hapo sasa ndio umeanza tena kunifelisha. Mama tena. Wewe nenda umwambie hivi, mama, mimi nimepata dili. Nataka nitoke niende nikatafute pesa. Akikataa achana naye. Wale ni wazee, kumbuka walishatafuta za kwao zikawashinda. Mama, ni zamu yetu.
Mimi mama kinikataza, natoroka.
Hapo ndo umenena.
Hii ni hela ndefu.
Poa shoga yangu, usiniangushe.
Uhakika.
Kesho basi. Mama, mimi naenda.
Be mwanangu. Karibu tupo mwanangu.
Asante, ndio usiniangushe.
Sawa.
Sawa kipenzi.
Doli mwanangu.
Bema.
Naona rafiki yako amekutoa chemba, mko mnaongea nini?
Kuna dili tu ya kuja kuniambia.
Dili? Dili gani hilo tena mwanangu?
Kuna dili tu kupeleka kwa wazungu kuna msitu wa Kiganana.
Peleka wazungu? Msitu wa Kiganana? Hivi nyie watoto mnaujua msitu wa Kiganana nyie kweli? Yaani huo msitu mwanangu, sikushauri hata kuelekea huko. Yaani sikushauri kabisa, maana huo msitu ukienda kurudi huwezekani tena kurudi. Kwa hiyo naomba tu mtoto wangu hilo dili lifie hapo hapo.
Ah, mama ni uongo, mimi naenda.
Usilazimishe mwanangu kwenda, baki tu hapa shamba tuendelee zetu kulima. Hayo masuala ya madili hayo ni uongo, mnaenda kudanganyana huko, mnaenda kufa huko.
Nive mama.
Niulize.
Kila siku tu shamba shamba. Ile hujui hiyo hela kama ni ndefu tukipata hapa mimi nitakuwa siendi shambani.
Sasa shamba mwanangu, hakuna cha hela huko wala nini. Na hapa nimeshasema hivi, hakuna mtoto kuondoka hapa na wala mtu kuondoka hapa. Kaa hapa nyumbani tulie tulime.
Mami naondoka.
Unajua sitaki kunipanda kichwani we mtoto. Nimeshakwambia hapa hatoki mtu. Naomba ukae nyumbani utulie.
Mami naondoka.
Tena sasa nikwambie kwa taarifa yako, ijioni shamba.
Shamba lote mimi siendi.
Unajua Doliko usinipande kichwani mwanangu, ijioni shamba.
Siendi shambani.
Huo msitu huo ulisababisha mpaka leo mimi naishi bila babako. Hivyo hivyo mabishi yake waliamka wakaenda kwenye msitu wa Kiganana, mwisho wa siku hawakurudi. Nikalia peke yangu mimba kwa mateso. Alafu leo unaniambia kwamba uende Kiganana na wewe? Mwanangu sinizengue, alafu mtoto wangu ndo wewe mmoja tu kama jicho.
Sasa mama, huyo si ni baba.
Yaani nimekwambia sitaki cha mama wala nini. Nimesema hapa hatoki mtu.
Mami naenda.
Kwa hiyo tunabishana.
Yaani niache, niache sitaki. Mimi naenda kujiandaa na naondoka.
Hivi wewe mtoto kweli unajielewa kweli?
Sitaki.
Asiyesikia na mkuu vunjika gue mtoto wewe.
Mama. Mama.
Be mwanangu.
Ushaivisha hata miogo hapa?
Hakuna chochote mwanangu.
Nene mama bana. Yeye nimetoka shambani nimekuja hujaivisha hata miogo. Ah. Nene, sasa uko unafanya kazi gani hapa nyumbani sasa? Ah.
Maana hakuna miogo iliyochimbwa tangu jana kwa sababu mi mgongo unaniuma. Takula rukutani ega mayanu kwa ajili ya mgongo kwasi.
Nene mama bana. Alafu mama, ile miogo sawa? Tukaipalilie mama. Ile miogo hamna, yani mkivyoiangalia imeharibika sana, nimechafuka sana.
Majani yamekuwa mengi mwanangu.
Imekuwa mengi mama.
Sasa nione ndwayo mgongo tutayapalilia lini?
Ah, sema tupange tu usiku. Ila mama, kuna dili nimepata mama.
Dili ndo nini?
Yaani kazi.
Ah, ni kazi. Kazi gani hiyo?
Yaani kazi nzuri sana. Kuna rafiki yangu nimekutana naye pale hivi pia natoka shambani. Akanambia kuna wazungu wamekuja kutoka huko sijui Marekani sijui wapi. Hawa watu tunawatembeza tu msituni. Kuna msitu mmoja unaitwa Kiganana. Tunatembeza tu tunapewa milioni 15.
Msitu unaitwaje?
Kiganana.
Kiganana. Unaujua vizuri?
Ah, mama mimi siujui vizuri ila tunaenda tu kutafuta hela.
Unaenda kutafuta hela kwenye msitu.
Yaani tunavyo tunatembea tembea tunatembeza tu mle wazungu tunapewa hela.
Mwanangu, ule msitu sio mzuri. Huo msitu wa Kiganana mwanangu una mashetani makubwa. Baba yako aliondoka na yeye wakachaguliwa na wazee wakaenda kwenye huo msitu, lakini hawakurudi. Alirudi ni mzee huyu mmoja tu aliyerudi kwenye ule msitu, mzee Mwendelezo peke yake. Mpaka leo sijawahi kumwona babako amerudi tangu alipoondoka hapa kijijini. Naona niambia unataka kwenda huko msituni.
Ah, nishaanza. Mimi najua tu ungekataa. Kwa sababu gani? Mna mambo ya zamani sana. Yeye kama alikuwa na wao wenzake, huyo ndo alikuwa na wao wenzake, ndo maana alirudi yeye. Acha mambo ya zamani wewe.
Una uhakika alikuwa anawaua?
Ah.
Mambo hayo mimi siyawezi mama, mimi siwezi bana.
Ule msitu mwanangu una mashetani makubwa mno. Una mizimu.
Uliyaona? Ah, uliyaona?
Usiende, sitaki.
Naenda sasa, naenda.
Unwatakubwirwa na nyira basi genda.
Ah, baba mimi naenda.
Imbu minu bayebo. Yani maana ganu gatakungwa jabagabi ni shida. Anyeta kutura. Na igirwe. Mimi naona sijui litakungwa. Wewe toto alisikii ya watu wazima. Babako ameenda hajarudi, aone uenda ujayo. Nenda sasa. Sijui utarudi na faida gani? Sielewi.
Oye wazee wapi? Mbona mabegi mengi sana? Safari wapi?
Mwanangu Kiganana kule mwanangu limeiva milioni 30. Alafu mwanangu nazingua na kusomba maji. Wewe nenda ukasombe maji mwanangu, sisi tunaenda.
Pori la Kiganana? Kweli?
Wewe fuata maji.
Ah jamani, hebu ngoja niweke baskeli hapa.
Ndio.
Sherehe itakula kwako.
Sisi maskini bye bye.
Milioni 30 kweli vile?
Pamoja hapa kweli.
Kweli.
Wazungu wamekaa
Habari zenu vijana?
Ni nzuri.
Natumaini mko wazima eh?
Ndio.
Ah, Bwana J.
Naam.
Vipi?
Safi.
Naona umeletea vijana.
Vijana wenyewe ndo hawa hapa.
Ndio.
Guys. Huyu hapa ndo bosi wetu na huyu hapa ndo tunaenda naye msituni. Bahati nzuri na yeye pia anaenda huko tunakoenda sisi. Kwa hiyo kuweni na amani, si ndio?
Ndio, ndio. Bwana J amewaleta hapa kwa kazi moja tu. Tunaenda katika msitu wa Kiganana. Ikiwa inatakiwa tuweze kwenda na wazungu, lakini wamepata emergency, wameondoka asubuhi ya leo, wameelekea Denmark. Hivyo basi mtaongozana na mimi. Sawa?
Sawa bosi.
Ni sana wageni kwenye msitu wa Kiganana. Karibu sana. Tunashukuru. Sawa. Ruhusiwa kuingia eh? Mnaruhusiwa kuingia. Okay, sawa.
Bosi, tunaruhusiwa kuuliza maswali?
Hapana. Tuingie kwanza, tutajua.
Mwenda pole hajikwai.
Okay, sawa.
Shaanza na jamaa hivi hivi.
Ah, guys. Mimi nimechoka jamani, tupumzikeni.
Oa. Tupumzikeni bwana, tafute sehemu ya kupumzika. Mwenyewe nishachoka hivi. Njoo tupumzike huko. Amechoka hata fanyeje?
Yaani miguu inaniuma sana bana, tupumzikeni.
Wewe mtoto bana, hata masiara bana.
Mwanangu, sikiza nikwambie, mtaka cha uvuguni sharti ainame jamani.
Anza maneno yako bana.
Na pole pole ndio mwendo.
Hapo na nyinyi. Ungemwacha nyumbani bana, mngemwacha nyumbani.
Jamani, sikieni. Njoo tupumzike hapa kidogo, sawa eh?
Kuja na wanawake ndio kazi gani hizi sasa?
Ungemwacha nyumbani huyo kama alikuwa kama amechoka sana, ungemwacha nyumbani.
Oh, mpenzi.
Niambie baby.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani nilikuwa sionekani kama mwanamume niliye bora kwa sababu ya jinsi nilivyokuwa, yani hali ya umaskini. Lakini kwa sasa hivi nikipata hii pesa, hakika mama mtu utapendeza.
Uhakika?
Yaani kila mwanaume atakayekuwa anakutazama atahisi wewe ni princess.
Kweli?
Yeah.
Hey. Mnatupigia kelele na hayo mapenzi yenu.
Achana na sisi basi. Ukiona wawili wamekaa, acha tuyatete.
Mama ya kuhusu fanya aliyokuleta.
Hebu mpenzi nichumu kwanza aone wivu. I love you mama.
I love you too.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia baby.
Hakika nikipata hii pesa nitakujengea nyumba kali, gari ya kifahari, alafu pia na leseni utakaa nayo wewe. Maana nakupenda sana.
Jamani, kuna kitu nilikuwa nimesahau kuambia wakati tupo njiani, lakini iko hivi. Huu ni msitu. Pia huu msitu hakuna mwenyeji humu kwenye huu msitu. Ila nataka kuambia jambo moja tu. Ndani ya huu msitu kuna masharti yake, yani inabidi tuyafate. Tusipoyafuata itakula kwetu. Kwa mfano, sharti la kwanza, hauruhusiwi kufanya mapenzi ukiwa ndani ya huu msitu.
Acha habari zako bana na wewe. Masaa mapenzi wapi na wapi au wivu tu?
Na hisi tumeelewana. Sharti la pili, hauruhusiwi kupigana na mtu yeyote ndani ya huu msitu. Sharti la tatu, hauruhusiwi kujisaidia haja kubwa ndani ya huu msitu. Na hisi tumeelewana jamani. Baadaye isije ikawa kwamba ile Jay ya kutuambia mimi nimefikisha taarifa, atakaye kiuka sina msaada naye.
Wewe Jay, wewe masharti umeyatoa wapi?
Jamani, hapa kila mtu ni mtu mzima. Nimefikisha ujumbe, hamna la maana tena kuanza kubishana. Atakaye kiuka yeye na maisha yake.
Acha uongo, usitudanganye. Oa, mtu ameweze kula asijisaidie tu, sijui uliambiwa na nani wakati wote tuko humu kijijini. Yeye mkachunge bana. Aende bana, mwacheni aende zake huko, sio masiara.
Ila mjumbe uko sahihi. Kama masharti ndio hayo jamani, tuyafuateni. Tukienda kinyume hapa, msitu pengine una maajabu yake hatujui.
Wewe naye ndio uoga mwingi. Najua unaogopa. Unaogopa humu ndani, unaogopa nini sasa? Ungebaki nyumbani.
Ninaamini ya kuwa mkaidi hafaidi siku ya Idi.
Ndio.
Wewe tumechoka msamiati yako bana. Alafu wewe ni mwanangu, wewe ni oga mno.
Na mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Uoga wangu mtaukumbuka.
Nenda zako huko.
Haya.
Huyu jamaa anakuaga na hasira lakini haelewi kinachoendelea.
Masharti magumu ndogo wangu.
Kwenda kujisaidia tena. Mimi kila ni kila lazima nijisaidie.
Hapo sasa.
Kwa kweli kwenye hili mimi imenishinda.
Wewe kazi ipo.
Na mimi nakwambia siwezi.
Jamani, mimi yote nimeyakubali, ila hilo la kufanya mapenzi.
Nakujua na unapenda sana mapenzi. Kazinzi tu.
Okay, fanyeni mimi sipo.
Poa vijana, tupate chakula alafu tuendelee na safari, sawa eh?
Hilo ndio swala nyeti.
Okay, sawa.
Nyeti kabisa hilo.
Hey, yeah. Kwenye safari ya mapenzi we dereva imara, panapona utelezi naomba gangamara. Maya ino zitakuja changamoto toto, sweet I know, tutapitia misoto toto. Najua unanipenda mchumba, huwezi enda na kimbunga. Najua unanipenda lazizi, huwezi enda na mawimbi mpenzi. Sura yako, sura yangu zishaanza kufanana, moyo wako, moyo wangu kupendana hadi kiama. Siko single, mchumba, waambie hauko single. Siko single, mchuchuchu, waambie hauko single. Hasara, hasara, hasara nilipata before. Hasara za duka la mapenzi zilinikausha koo. Sikulala, sikulala. Siko single.
Wewe mbona unazima mziki?
Sikilizeni jamani, mwenzetu kaondoka masaa 4 hapa, kaenda kujisaidia mpaka sasa hivi hajarudi. Mnafikiriaje hilo jambo hilo?
Wewe starehe zake za tutuhusu. Tuendelee na mziki.
Hajarudi tu dogo.
Lakini niliwaambia msituni hapa hauruhusiwi kujisaidia haja kubwa. Madhara yake ndo haya hapa.
Kuna madhara gani sasa wakati unaenda mtu mwenyewe anarudi akishamaliza kujisaidia maana?
Jamani, mtaendelea kubishana au tutaenda kumtafuta?
Achana naye yani. Magumu yake ndio atupatie shida sisi, yaani starehe zake. Hebu tuende mama mtu tukae.
Kennedy!
Kenny!
Kenny!
Kenny! Kenny! Kenny!
Kenny we Kenny! We Kenny! Kenny we! We Kenny! Kenny we!
Kenny! Kenny! We Kenny! Kenny!
Kenny! We Kenny! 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 Kenny!
Hivi mpenzi, hivi unawaelewa wale?
Hata sijawaelewa.
Sijui wivu unawasumbua.
Yaani mtu ameenda kushusha gogo afu sisi tuache kuenjoy.
Yaani starehe yake tupoze sisi. Awe mpenzi wangu, nafurahi nikiwa na wewe. Hebu tutumie muda huu. Wenyewe wanatumia muda huu kutafuta yule mtu, si tutumie muda huu kama fursa ya kufanyaje, ya kuenjoy mimi na wewe.
Mimi mwenyewe nimekumiss baby.
I love you mami.
I love you too.
Nini kulikoni, mbona unashtuka?
Baby, damu.
Damu imetoka wapi?
Kwani nyinyi mlikotoka mjaona?
Sie sikia la mkuvu njika gumu.
Kumekucha hapo sasa. Lakini haya yote, huu ni uzembe wa kutokusikiliza. Niliwaambia toka mapema tufuate masharti ya humu msituni, hatusingepata madhara yote haya.
Lakini kuna wale mabinti wawili wako wapi?
Hawajafika.
Oh, pale kule wanakuja. Pale kule.
Wale. Wale pale.
Muda wote tumeambia tunakusanyana dakika zero tushakutana sasa kama muda wote huo.
Jamani, tumekuteni nguo za hawa watu.
Nguo?
Na simu pia.
Unaona eh? Unaona? Wako wapi hawa? Wako wapi?
Nilikwambia toka mapema kuwa tufuate masharti ya msituni kwa kwanza kubisha. My friend, don't disturb on me.
Nyumbani uliniambia kwamba tunaenda kupewa tu hela. Sio kuja kuniambia watu wanapoteana kwenye msitu humu.
Jamani, sio wakati wa kulaumiana. Naomba tuendelee na safari yetu tuweze kupata kitu sawa.
Kaka samani.
Ndio samani.
Niko nauliza njia kutoka kwenye msitu.
Umeingiaje humo?
Hata sijui nimeingia ingiaje, ndio maana naulizia njia.
Usije kwa ndo wale wale, basi twende.
Twende.
Haya. Sasa dada. Samani lakini.
Bila samani.
Tumefika maeneo hapa. Nimeamua kusimamisha kukuuliza swali moja hapa. Maki humu ni msituni mnaweza angalia humu, sawa? Huna kampani yoyote, si ndio hivyo?
Ndio.
Vipi nahitaji ukaribu wako naye kusudi ufanyeje? Nikutoe humu.
Sawa, nitashukuru.
Kweli?
Ndio.
Kabisa?
Kweli.
Basi sawa.
Mwanangu nilisema takaja uvunguni sharti ainame.
Unanitukana? Unanitukana brother? Na haya yote nimekataza msimu wako ya kipumbavu. Sasa mimi nimekuwa mwanamke niiname, si ndio?
Mwanangu kimwaga ugali na
Oa mwanangu, acha ujinga. Oa. Unajaribu eh?
Kwa nini Nini mwanangu?
Unajaribu eh? Unajaribu?
Nini mwanangu?
Oa.
Unatosha.
Unazingua mwanangu.
Binti, huu ndo msitu wa alama ya nembo ya jicho. Hivyo basi kifo chenu ndo utajiri wangu. Nimeenda kutajirika mimi. Kwa hiyo hata wewe ni mali yangu.